Mtazamaji, kama unavyotazama sasa hivi hapa pembeni yangu ni mashabiki wa klabu ya Yanga wamekuja kutembelea tawi la NMB benki ambayo sasa hivi wameingia ushirika nao kwa ajili ya kushirikiana katika mambo mbalimbali. Pembeni yangu unaweza kutazama sasa hivi hapa ni ngoma ambazo zinapigwa. Wamefika hapa katika kuelekea kwenye wiki ya mwananchi ambapo kuna mambo mengi ambayo yanafanyika katika siku ya kesho ambayo ni siku ya Jumamosi. Umekuwa ni utaratibu wa Yanga, lakini kwa mwaka huu wameingia ushirikiano na mabenki tofauti tofauti. Sogea na mimi kwanza kutazama, kuzungumza na mawili matatu, atuambie wao wanazungumza nini. Sasa inakuwaje?
Fresh kabisa.
Poa.
Poa kabisa.
Niambie, tumekuja kufanya nini hasa hapa?
Hapa tumetoka kujenga hamasa ya timu yetu ya klabu ya Yanga.
Kesho ni siku ya mwananchi, mmejiandaje?
Kesho siku ya wananchi, tunawaruhusu wananchi na wasiokuwa wananchi wote waje uwanja wa shamba, uwanja wa Benjamin Mkapa ndio kwenye burudani iliyoandaliwa na Dar es Salaam Yanga Afrika.
Mmekuwa mkipoteza sana mechi nyingi siku ya mwananchi, mnafungwa sana. Hii mmejiandaje?
Kifupi, timu inapofanya vibaya ndio inapokuwa na maandalizi bora. Kawaida siku ya wananchi kwa Yanga wanachezesha kila mchezaji ili wapate kuiona timu bora. Usidhanie mechi wametoa siku ya wananchi ukajua kwenye ligi inachezwa hivyo hivyo. Wana Yanga wamejizatiti mwaka huu, wataonyesha vitu vyote kesho Benjamin Mkapa.
Asante. Asante sana. Bwana, wanakwambia kupoteza kwao ni kitu cha kawaida. Hao ni mashabiki wa Yanga bwana. Pembeni yangu hapo tukaangalia namna gani ambavyo ngoma inapigwa. Umeona? Unaweza kaangalia namna gani ambavyo vibe ni kubwa kiasi gani. Pembeni yangu niko na mama. Mambo vipi?
Kwa vipi?
Poa.
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Nazia.
Niambie hapa mko mnafanya nini hasa leo hapa?
Hapa tumekuja kufanya siku ya wananchi kutoka CRDB Bank. Tulitoka kwenye tawi la CDB sijui. Ndio tumekuja hapa CRDB Bank, tumeungana unavyoona ni wanahamasa kutoka pale tawi la Yanga Afrika. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya hamasa, kisha tutarudi tukutane kesho.
Kesho ni siku ya mwananchi, mmejipangaje?
Si hatuna basi. Cha kwanza tunamshukuru Mungu, tunatoa wachezaji wanaojielewa, tunaingiza wachezaji wanaojitambua, waache waende wakaweke kambi Sudani sijui. Sisi tuko hapa da. Tutakutana nao tarehe 4, tarehe 5 Tanga Mkwakwani.
Asante.
Poa.
Bwana, vibe la wananchi sio la kupima. Vibe la wananchi sio la kupima. Mimi hapa nikazungumza na mmoja ya mtu ambaye anaongoza ili hamasa namna anavyocheza. Kiongoza kwaje?
Shwari, mambo vipi?
Poa.
Niko poa.
Hii si style hizi mmejifunza kwa muda gani sasa?
Hii muda mfupi tu nikiwa mwalimu naweza kila kitu yani. Muda mfupi una uwezo kuchange style na watu wanafunzi wangu wakaishika pia.
Hapa kwenye tawi la NMB. Mambo gani yanaendelea hapa?
Hapa ni kujiunga kwanza na NMB, hao ni washirika wetu na viongozi wetu pia wako naye, na si lazima tuwape support kama ni watu wetu. Sasa hivi
Kesho ni siku ya mwananchi. Wewe kama mwananchi umejiandaje? Mnacheza dhidi ya Kaizer Chief nadhani, si ndio hivyo? Kaizer Chief, lakini mmekuwa mkipoteza sana siku ya mwananchi. Yanga amekuwa anafungwa sana. Hii mmejiandaje siku ya kesho?
hii tena tumejiandaa vizuri sana na wachezaji tulionaye tunatamani watuonyeshe uwezo wao ndani ya uwanja. Siku zote kweli, ndugu mtangazaji, unachokisema, siku kama hii ikifika mara nyingi sana huwa tunapoteana, lakini kwa uwezo wa Mungu inshallah mwaka huu hatutakubali tena kupotea.
Mchezaji gani ambaye anatamani kesho muone?
Skudu. Skudu.
Namba 6.
Yeah.
Hadi namba 6.
Fundi sana wa mpira, anajua kuchezea mpira.
Simba anasema amelegea legea sana.
Fundi wa boli hahitaji kwa maelezo.
Namba 6 kwa vizuri.
Yuko vizuri sana tena sana.
Tukutane kwa Mkapa kesho.
Tukutane kwa Mkapa, kila kitu kitafanyika hapo.
Asante bana. Sawa sawa.
Asante ndugu mtangazaji.
Pembeni yangu hapa kupo na wamama. Hebu njoo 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 watazame kidogo. Unaweza kuangalia namna gani vibe liko. Mama vipi?
Safi, mambo.
Uko poa?
Niko poa.
Kesho siku ya mwananchi.
Yes.
Sawa.
Kesho ni balaa.
Utakuwepo.
Nitakuwepo mwanzo mwisho.
Namba 6 unamtamani kumuona?
Ah, sana, yani sana, natamani ingekuwa leo. Yes.
Tukutane kesho.
Asante.
Pembeni yangu hapa niko na Moja ya viongozi kutokea benki ya NMB ambao wameamua kushirikiana na klabu ya Yanga kuelekea katika wiki ya mwananchi katika kuhamasisha masuala ya kimichezo Tanzania. Kiongozi, habari yako?
Asante bwana, habari yako?
Wema.
Safi kabisa.
Wewe nani hasa?
Mimi naitwa David Moza, meneja tawi NMB Tegeta hapa.
Muungana na Yanga leo.
Yes, tuko na wananchi kama unavyojua kwamba sasa hivi wananchi wanaweza kufanya registration kupitia matawi yetu yote ya Yanga na wanaweza kufungua accounts na wanapata kadi zao zikiwa branded na za Yanga.
Sasa kuna faida gani ya mwanachama Yanga akijiunga na NMB?
Yes. Mwanachama atapata faida nyingi sana kwa sababu kwanza tutampatia ATM card ambayo itakuwa branded na chapa ya Yanga ambayo itamwezesha yeye kufanya manunuzi sehemu yoyote. Itatumika sio kadi tu, itatumika pia kwenye ATM, atafanya manunuzi na pia itamsaidia kuhifadhi fedha zake. Yeah.
Kesho ni siku ya mwananchi. Hii kama NMB mnategemea yapi sana kwa support Yanga?
Yes, sisi kama sisi wananchi tunajua kwamba kesho tuna wanachama wengi ambao wanataka kusajiliwa kidigitali. Kwa hiyo kama Yanga tumejipanga vizuri kuwasajili wanachama wote kidigitali na tutawapatia kadi zao ambazo zina nembo ya Yanga. Yes.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Bwana mwenyekiti, una lipi la kuzungumza?
Niambie. Kwanza nashukuru kama ulivyoona, hawa ni NMB. Umeongea na meneja wa NMB. Sasa hivi unaongea na mwenyekiti wa tawi la Yanga Tegeta Kibaoni, unaongea na mwenyekiti wa hamasa kanda ya Kinondoni, unaongea na mratibu wa hamasa makao makuu Yanga.
Sasa. Ndio.
Kwa hiyo hiki unachokiona ndio sehemu ya majukumu yangu. Tupo kwenye wiki ya mwananchi. Jukumu letu la kwanza baada kuhamasisha kuhakikisha kwamba watu wanakwenda uwanjani. Kesho inabidi tukaujaze uwanja. Usajili umeuona wa hatari, unatisha. NMB wamekuja kama sehemu ya partner wa Yanga. Kikubwa zaidi nachowashawishi mashabiki wangu na wanachama wenzangu, tuendelee kuwaunga mkono NMB kuja kufungua akaunti na kuwa mwanachama wa Yanga kwa faida ya mwanachama wa Yanga, kwa faida ya Yanga, kwa faida ya NMB.
Usajili mwaka huu umeonaje hasa?
Yaani wewe mwenyewe unaona, mwenyewe umeona.
Kuna Maxi
Yaani wewe, yaani mimi sina kumtaja usajili, si atukoseaji.
watu wanalalamika bwana, namba 6 kama mmewaangusha watu.
Na masita kuangusha.
Wategemea chama.
Alipokuja Mayele, nani alijua kama atafanya yale? Alipokuja Mayele. Au la pili, kuna mchezaji gani wa Yanga aliondoka akaenda sehemu nyingine akaperform? Hata watu wamejilaumu kuhusu Mkude. Angalia wachezaji ambao tumewasajili sisi kutoka kwenye timu zingine, wakija Yanga wanafanya nini? Kwa hiyo sisi huwa hatukosei. Scout wetu wako vizuri.
Kesho Msauzi anakufa ngapi kesho Msauzi?
Nikwambie kitu. Wewe mara ya mwisho Msauzi alipocheza na Yanga alikufa ngapi?
Nani?
Msauzi alipocheza na Yanga alikufa ngapi?
Ilikuwa 2 pale kwa Mkapa pale.
Alafu kule ukijumlisha ndio kesho.
Kule 2-1. 4-4-1. Bwana, wananchi vibe lao swala la kupima. Kesho anasema ni 4-1 kama vile ambavyo waliwatoa Marumo Gallants ambao waliwatoa katika hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho. Furahia na tazama kile ambacho wananchi wanaendelea kuzungumza hapa.